Shoprite.
Shule hii haitaondoka. Shule ya Omukakanjinja haiondoki, na atakayetaka kuondoa hapa nitamwambia njoo uone moto wake. Lakini ninachotaka kusisitiza, nataka tuzindue mpango maalum. Mtu wa NARCO yuko wapi? Mtu wa NARCO yuko wapi? Maana NARCO nao mmefuga maeneo alafu mnashindwa kuyahudumia, ndio tatizo lenu pia. Alafu mtu wa ardhi yuko wapi? Mtu wa ardhi anayemwakilisha kamishna wa ardhi yuko wapi? Sasa nataka tukubaliane kwamba tuanze kupima hapo haraka ili hili eneo la shule liendelee kuwa la shule. Walimu wangu wa hii shule hawana nyumba za walimu, hawaeleweki wanaishi wapi. Sasa tukubaliane kwamba libaki eneo la shule, wananchi wasibugudhiwe, lakini na kule Ruhamisha B kile kitongoji chote kisitoke. Ruhamisha B hoye! Ruhamisha B hoye! Tumesema kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais yupo kwa ajili ya kusaidia Watanzania, maana yake na hapa sasa kitakachofanyika, na waheshimiwa mawaziri nao walipokuja hapa walieleza kwamba lazima mambo hayo yote yatashughulikiwa. Sasa kwa sababu mimi ndiyo mkuu wa mkoa ninayekuja hapa mara kwa mara, na mimi ndiye mshauri wa mawaziri, na mimi ndiye ninayepaswa kupeleka ripoti kwa Mheshimiwa Rais, lazima nisimamie kwamba wananchi wa Ruhamisha B wabaki pale pale na wasiondoke. Lakini vile vile kwa nini wasitoke? Kwa sababu kuna kaya zaidi ya 480, kuna watoto zaidi ya 200 hawasomi, kuna watoto wako hapa zaidi ya 900 wanasoma hapa, kuna darasa hapa limejengwa zaidi ya milioni 100. Haiwezekani pesa za rais ndio zimekuja halafu zimerushwa kwenye mtaro. Lazima zifanye kazi ya Watanzania. Lakini hoja yangu ya msingi ni nini? Kama kuna mtu anajiona yeye kwa sababu hii ni ranchi ya Kikulula, ni ranchi ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu, na hii shule ipo kwenye moja ya kitalu. Sasa hii kitalu maana yake lazima kikatwe kwa maendeleo ya shule hii. Na hawa jamaa zetu wa NARCO hawa, NARCO ni serikali, na kama NARCO ni serikali, mkubwa wa serikali kwenye mkoa huu anaitwa Albert Chalamila ambaye ndio mkuu wa mkoa. Wasiponisikiliza wa NARCO nao nitakamata, nitaweka ndani. Na mtu wa ardhi hapa, kwa sababu tumekubaliana sio kuua watu, tumekubaliana mambo maendeleo ya watu. Sisi tuanze haraka huo upimaji, kwa sababu mawaziri walipokuja hapa, moja ya maelekezo yao ni kuhakikisha Watanzania hawa hawaumizwi na maamuzi yanayofanywa katika nchi yao. Lakini vile vile kuna watu wengine ambao wanatoka mbali. Kwa hiyo kama nilivyosema mkuu wa wilaya kwamba wale wote ambao mpo tena hapa na mmeendelea kuvamia maeneo mengine ya wawekezaji, hapo sasa tutakuwa wakali na ninyi. Kwa hiyo hawa watu wa NARCO na hawa watu wa ardhi na kwenda nao kule mjini na kwenda kuzindua mpango maalum wa kumaliza migogoro sugu. Huu mpango maalum ni pamoja na kutembea na watu wa ardhi, watu wa NARCO, watu wa halmashauri, ili kuja kuhakikisha kwamba sasa tunafanya upimaji shirikishi kwamba hapa panaishia hapa, hapa panaishia hapa, hapa usiingie, hapa uingie, alafu wote wanaofuga maeneo haya tutakuwa nao, ili sasa tusiwe na migogoro kati ya sisi wananchi na ninyi watu wa NARCO na ninyi wafugaji. Kwa Ruhamisha B, kwa Omukakanjinja, manake vyote vitatambulika kama kijiji au vitongoji ndani ya kijiji au vitongoji ndani ya kata ya Rugela. Mmeelewa jamani, ndugu zangu? Kwa sababu tusiposuluhisha migogoro hii, kwanza mimi wewe diwani nakupongeza sana. Na sikilizeni kwa nini nampongeza sana. Sikilizeni, na hapa mnisikilize kwa makini. Kuna mahala aliuliwa katibu wa kata. Mnanielewa eh? Lakini kwa nini aliuliwa? Kwa sababu baadhi ya viongozi wa kisiasa wakija hapa, badala ya kuwafundisha kulinda amani na kusubiri majawabu, wanawakoka moto, alafu mnayokufa ni nyinyi, alafu lenyewe halipo, yeye anakuwa hayupo. Huyu diwani amekubali mpaka kuingia ndani, Lakini hapo mahali kwenye mtu wetu huyo aliyefariki, aliyepigwa risasi, ilikuwa ni uchochezi tu wa kawaida. Mambo yameamuliwa hivi, mtu anakuja kusema amesema mkuu wa mkoa nini? Hakuna twende. Hamna twende. Sasa wale watu nao wameshika mabunduki kule kwenye mitaru, wakasema haiwezekani, hawa wananchi watakuja kutuua. Wakaamua kuwawahi wao. Sijui mnanielewa vizuri? Mnapokuwa na madiwani wenye akili wanaojitambua, mnapokuwa na wakuu wa wilaya wenye akili wanaojitambua, wanapowafundisheni jambo lenye heri lishikeni. Kwa sababu wewe utapambana umeshika panga, kule wenzako watashika bunduki. Mwisho wa siku bunduki ikifyatuka inakuua wewe, inamuua baba, inamuua mama, inamuua mtu gani? Na watu pale kwenye msiba waliongea sana, na wengine wakawa wasanii. Na walipoongea mimi nikahitimisha kwamba hata tukiongea sana hapa, mtu tumeshamuua, watoto wameshakosa baba, mke ameshakosa mume. Kwa kama alikuwa ni mlezi wa familia ameshakosa, watoto waelewe wataendaje shule. Hasara hiyo iliyofanyika imefanyika kwa vinywa vyetu wanasiasa. Kwa ninyi ndugu zangu, msiingie huko kwenye hayo, kwa sababu atakayekufa, nataka niwathibitishie, kama ukiruka mgogoro hapa, mtaona wale viongozi wenu wa juu wale, hakuna aliyekufa hata mmoja. Aliyekufa atakuwa ni wewe, mtu wa chini, ambaye mtoto wako hamjui mama, hamjui baba mwingine zaidi ya wewe ulioko hapa. Na atakayekuwa amepata hasara ni wewe, wala sio wewe mwanasiasa. Ndio maana nasema namsifu na kumpongeza diwani ambaye anamwambia mkuu wa mkoa, anamwambia diwani, anamwambia mkuu wa wilaya. Ukiona kuna mahali mkuu wa mkoa anaenda kugombana hawa au hawa wanagombana hawa, ni lazima tukae pamoja, kwa sababu tunaendesha meli moja. Tukienda kwa namna hiyo, tutakuwa tumefika mahali salama.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.